OpoaTV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Kwa majina naitwa Paulo John Mkongo, ni mfanyakazi wa daladala kituo kitokacho mjini kwenda Malimbe. Kuna changamoto sana ya usafirishaji katika njia zetu, hususan ya Malimbe kwenda mjini kati. Unatoka Malimbe unategemea abiria kutoka labda Nyegezi Kona ukiwa huna abiria kabisa. Ila unafika Nyegezi Kona unakuta abiria wanakuuliza unaenda Malimbe, ukiwajibu lakini wanakuambia tunapanda bajaji. Bajaji ishakuwa changamoto kubwa katika usafirishaji. Na hiyo hiyo bajaji haiwezi kumkinga hata abiria kwa ajili ya maisha yake. Bajaji inabeba abiria watano na kawaida abiria inatakiwa bajaji ibebe abiria watatu. Yaani ni abiria wawili na dereva watatu. Ila imefika hatua bajaji inabeba abiria watano. Sasa hapo unamkinga vipi maisha yake abiria huyu? Inakuwa ni changamoto sana. Na vyombo vya ukitegemea saizi mafuta yamepanda, njia zenyewe ni njia mbovu. Kama hii njia ya Kenyatta, njia ni finyu sana, tuna force tu kuitumia, lakini kikawaida njia imekuwa mbovu sana, makorongo kila sehemu, changamoto imekuwa kubwa, ushuru unaongezeka kila leo, barabara inakuwa kama vile haya, angalia kama stendi ya Mkuyuni, stendi ya Mkuyuni makorongo kila sehemu, vidimbwi vimekuwa vingi. Haya, inafika hatua basi serikali iangalie hata utaratibu wa kutengeneza miundombinu. Miundombinu inakuwa ni ya ovyo, usafirishaji unakuwa wa ovyo, abiria wenyewe wanapunguza nauli, hawataki kulipa nauli sahihi. Inafika hatua abiria sasa wanaona bora wapande bajaji, na hizo hizo bajaji zinaruhusiwa kuja mjini. Ombi langu kama ombi langu, bajaji zisingeingia mjini, afadhali hizi daladala zikafanya kazi kwa uhuru na miundombinu ifanyike kama ilivyokuwa imepangwa na serikali, itengenezwe kiusahihi
Miundombinu ipi ambayo unaidai wewe?
miundombinu ya barabara.
Kwa changamoto ni nini hasa?
Changamoto ni vitu vitatu katika daladala.
Ndio, ya kwanza.
Ya kwanza, vituo havina usahihi, havina mipangilio.
Ndio, ya pili,
Changamoto ya pili ni abiria kupunguza nauli wakikimbilia kwenye usafiri wa bajaji.
ya tatu.
Changamoto ya tatu ni ushuru unaongezeka kila kukicha. Sasa serikali inatuangalia vipi kwa jicho lipi ili kutatua hii changamoto zetu?
Asante.
Naitwa Saidi Mlisho Sudi Mohamed Kongwa, sawa, mzaliwa Morogoro, sawa. Vile vile tena mimi na changamoto kubwa ya daladala, mimi kondakta wa madaladala, sawa, katika kituo cha Mkuyuni. Katika kituo cha Mkuyuni hichi hapa sasa hivi hatuna amani, hatuna amani hata siku moja. Mabonde chungu mzima, cha kwanza. Afu cha pili tunasumbuliwa sana na mgambo. Mgambo anatusumbua sana. Wakifika hapa wanawachukueni, wanawapelekeni huko. Mkifika kule mnatakiwa mtoe pesa. Sasa wewe unachukua labda 200 au 300, ila ukifika kule kama umekusanya mpaka ikafika 10,000 ndio inatakiwa ukaiache pale na nyumbani.
Acha kwani serikali haioni haya madini unavunja sibiringi Nyegezi stendi si iko pale, kwani
Mimi mpaka
tunaenda Ilemela kila
sasa hivi naongea hivi, sawa. Serikali kama serikali
barabara mbovu,
iachie uhuru,
Nyegezi stendi Nyegezi haijakamilika, wanakumbaje stendi haijakamilika?
serikali iachie uhuru, watu wafanye kazi, itutengezee barabara yetu iendelee kuwa safi kama zamani.
Ombi lako kwa viongozi ni lipi?
Sisi bwana tumemchagua Mabula. Mabula mwenyewe hata kuja kutuangalia huku eti kwamba eti anakuja kututengezea hizi barabara hakuna. Kivipi?
Mabula ni nani?
Mabula ni mbunge wetu
Wa sehemu gani?
jimbo la Nyamagana.
Okay.
Hataki kabisa ni.
Sudi Juma, kondakta wa daladala njia ndefu. Changamoto yetu si ni bajaji, bajaji hazina kituo. Popote pale zinashusha zinapakia. Lakini sisi tukishusha popote pale tunakamatwa. Tuandikiwa faini, mbona wenyewe waandikiwi faini?
Huku usalama upo?
Unashangaa bajaji inashusha mbele ya miguu ya trafiki. Lakini dada kisha kwenye miguu ya trafiki inaandikiwa faini 30,000.
Au njia
Sasa sisi changamoto ndio hilo hapo tu, na hiyo serikali watuone. Alafu nauli wanashusha, sisi nauli ni 600, wenyewe nauli 500. Mimi langu ni hilo tu.
Kingine unasema na changamoto, wewe unapatikana sehemu gani na changamoto imekukuta kituo gani?
Mimi napatikana Mkuyuni, stendi ya kwenda Buhongwa.
Majina yangu naitwa Elizabeth Chacha. Changamoto nilizozipata kwa siku ya leo ni ile kwamba nasafiri nako nataka kwenda kusafiri, usafiri hamna. Na ile sehemu naenda ni safari ya dharura sana na ni sehemu ya muhimu. Na nauli yangu ilikuwa ni nauli ya shilingi 600 naenda Rukwa. Sasa hapa kwa siku ya leo mimi nafanyaje? Natakiwa serikali liangalie ili wananchi wanaumia. Wananchi wanaumia sana. Sasa kama madereva na makonda, kwa nini wasiwasaidie serikali? Na serikali ipo. Serikali ipo kwa ajili ya kusaidia wananchi. Kwa nini serikali iwepo ya kusaidia wananchi, lakini wa serikali wasisaidie wananchi? Ni maombi yangu ni hayo. Ni changamoto niliyopata mpaka sasa, pale nilipokuwa naelekea, ilikuwa natakiwa nielekee kwenye muda wa saa 4 niwe nimefika eneo la tukio. Mpaka sasa hivi sijafika kwenye ile eneo. Usafiri hamna.
Mimi naitwa Omari Abdullahi, taifa ya dunia, Ongo.
Sawa, uhakika.
Unasikia, sitaki yani ulimwengu uteketee, Ongo. Unasikia, mimi ambao kwamba niko kama kipaji, biashara yangu nauza matikiti, unasikia? Lakini sitaki sana kuongea na watu wengi sana, waga najifanyaga kauzo, unasikia?
Sawa.
Lakini wauni msininyime riski. Ongo, Msininyime nini? Changamoto ya leo ambao kwamba kondakta, dereva, abiria, wanafunzi kuchelewa kupika. Mimi niko hapa nasimama kama mimi, unasikia? Mimi naongea kama hivi, unasikia? Sitaki kuonewa, unasikia? Tupendane. Huu umoja wa kwetu lazima tuutengeneze kama nyi jinsi mlivyokuwa. Ongo, nikitoka hapa hivi tupendane, au nakosea?
Sawa, kwa changamoto ya leo kuhusu usafiri, wewe umeumia kiasi gani?
Nimeumia kiasi asilimia nyingi, vijana vyangu, yani vijana wangu, unaona wapo wengi wameumia sana mpaka sasa hivi, yani hatuko hata barabarani, hawajaingia shuleni.
Wewe unaomba nini ili
Naomba ruksa ambao kwamba ya kupendana. Kitu kingine ambao kwamba yani ndio changamoto wangu hiyo hapa, labda mwingine anaweza kujitokeza.
Jina naitwa Pendo au Mama Neli. Mimi naishi Buswelu. Mpaka sasa hivi nimefika hapa, nafika hapa Mkuyuni nakuta usafiri hamna. Na ninakoelekea ni Usagara. Hata Usagara penyewe naambiwa yani sina shilingi 7,000 siwezi kufika. Na hapa inatakiwa na mimi nina watoto watatu na mume kanitelekeza. Sasa nitafanyaje 7,000 na hela yenyewe nilikuwa na shilingi 6,000. Yaani mpaka sasa hivi hapa nakopa nauli ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo hapo changamoto, huyu mama atusikilize. Na kwa nini magari yamegoma? Nikiuliza kila mmoja anasema mara barabara, mara wameingia bajaji. Watusikilize na sisi changamoto zetu wananchi, jamani. Watoto wetu, kama nilikuwa na mwanafunzi amerudi, masomo ya leo yamempita kabisa, na nimempita mtoto ananiambia mama, hamna usafiri. Umeona? Nikamwambia hebu ngoja nikajionee mimi na mimi naenda kibaruani. Na mimi mpaka sasa hivi hapa nataka nitembee kwa mguu, sasa fanyaje? Mtusikilize jamani, changamoto zetu akina mama. Huyu mama alisema tuwezeshwe, mbona sasa tunarudi nyuma?
Haya.
Tusaidie.
Unasema unaenda kibaruani.
Naenda kibaruani
Kutoka hapa na kibaruani kwako mara nyingi unatumia usafiri wa shilingi ngapi?
huwa natumia 2,000 au 1,500. Sasa hivi naambiwa mpaka niwe na shilingi 10,000. Umeona?
Mtaji wenyewe 5,000.
Mtaji wenyewe unakuta nina 3,000, mara unakopa vikoba umiza hivi vinakuja kufilisiwa.
Sababu unaenda
Hapo unakuta sasa tena ndio hivyo. Atusaidie huyu mama sasa, usafiri unakuwaje jamani? Mabajaji ya wazi wanakuambia huna 3,000 wache. Rudi mama, sisi hatujui.
Huu mgomo umeanza lini?
Huu mgomo nashangaa ni leo tu. Kifupi leo na mwanangu hajapata masomo kabisa. Nimemchapa na kumchapa mtoto, ananiambia mama usafiri hamna.
Sawa.
Ni hayo ya kwangu, anisikilize tu, ni machache, ni hayo.
Kwa majina naitwa Yusufu Mlima Charles. Changamoto yetu sisi kubwa ni bajaji.
Bajaji wanabeba 500, sisi tunabeba shilingi 600. Huwezi ukamtoa abiria kutoka Malimbe mpaka hadi Nyegezi Kona kwa shilingi 600. Abiria lazima kulipa shilingi 500. Bajaji ni nyingi kuliko daladala. Unaweza ukakaa foleni zaidi ya masaa 2 unasubiri abiria. Tunachowaomba serikali, bajaji hatukatai, wale wote watafuta riziki. Kama ni kijana lazima utafute riziki kuliko kumkaba mtu. Sasa kinachowezekana wapigiwe na wenyewe mistari, twende wote mjini kwa shilingi 600 kuliko kuishia Nyegezi Kona, kwa sababu ukishia Nyegezi Kona mimi naacha abiria wangapi kule chini? Wote wanakwambia wanapanda bajaji. Wapigwe mistari, twende kazi, twende wote mjini, turudi wote Malimbe. Full stop. Zipigwe mistari. Ni bajaji, tupande bajaji. Bajaji inabeba abiria 10. Hiyo ni bajaji kidaladala. Hiyo na zaidi ya Noah baba. Zaidi ya Noah. Bajaji inabeba abiria 10. Hamna bajaji inayobeba abiria 3. Na ukitaka kuliona hilo, angalia hata mwenyewe hapa una rekodi sasa hivi. Kuna bajaji inaweza kuingia hapa ikabeba abiria 6 kwa faini. Hamna faini, hawapigi faini. Ndio changamoto yangu.
Kwa hiyo kero yako ni kwamba bajaji wanabeba nje ya
Abiria nje ya makubaliano ya serikali na ile wanasema
Pana ya bibi leo.
Asante. Naishia hapo.
OpoaTV, sauti ya wote. OpoaTV, sauti ya wote.